Mfano, wewe ni Mkristo unaenda kuoa Muislamu. Usione nasema Uislamu, nazungumzia jambo jema tu.
Amina.
Unatakiwa uzungumzie jambo jema tu. Ndio kwa nimesema Waislamu. Wewe unaweza wewe kwa nani? Ni Mkristo ukaenda kuoa au kuolewa kwa Waislamu. Sikiliza nikwambie. Mama atataka huyu mtoto aende naye wapi? Kanisani. Baba anataka kwenda akaende akaswali nini? Akaswali. Hawa watoto mnasababisha wewe majambazi. Hawataitaka imani ya baba wala ya mama.
Amen.
Sikiliza nikwambie, msingi wewe ndio kutengeneza.
Amina.
Ukitengeneza msingi mbaya, hiyo ndoa ni inakuwa ya shida.
Amina.
Acha kwenda kuoa watu wa imani zingine, na acha kuolewa kwenye imani zingine. Kama wako wako yupo na yupo yupo.
Amen.
Chapa makofi kwa Yawe. Sasa mnasababisha watoto hawa wawe wapagani, hawatataka Uislamu, hawatataka Ukristo, kwa sababu wewe umesababisha kwenda kutengeneza mahusiano na mtu mwenye imani tofauti.
Amina.
Waache Waislamu waoane Waislamu kwa Waislamu, na waache Wakristo waoane kwa Wakristo kwa Wakristo, ili watengeneze watu wenye imani sawa na safi.
Amina. Amen.
Amen.
Sio, unaelewa?
Amina.
Lakini hii changanya changanya hii itakosti. Hello?
Eh.
Hello?
Hello.
Mwambie unamuelewa mchungaji.
Umeelewa mchungaji?
Mwambie kama wewe ni mkorofi korofi sana,
Kama wewe ni mkorofi korofi sana,
mume wako atakuachia nyumba yote.
mume wako atakuachia nyumba yote.
Wanaume hawapendi makelele.
Wanaume hawapendi makelele.
Watu wengi wana makelele. Yaani mume anapiga hesabu, sijui jioni nakuweje. Basi uwe baraka kwa jina la Yesu.
Amina.
Uwe baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini mwanamke mwenye hekima na busara anajenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Amina.
Na kuombea wewe katika kanisa la Hope Mission International ukajenga nyumba yako katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Acha kushindana na mwanaume wewe. Acha kupigana na mwanaume.
Amina. Amen.
Itakukosti.
Yes.
Utaishi nyumba yako kubwa peke yako. Acha ukali. Unakuwa mkali kama nyuki. Hata mkinyamaza imefika hiyo. Kwani unakuwa mkali kama nyuki? Wamenyamaza. Nyamaza vizuri, dozi inakuja.
Tunapona.
Inakuwaje unakuwa mkali? Baba anapiga hesabu sijui narudije. Anasema heri niende kwanza kule nikacheze pulu, nikishacheza pulu niende pale nikaangalie mpira. Wakati huo mpira aende akaangalie na mke wake. Kama pulu, peleka nyumbani mcheze na mke wako huko.
Amen.
Sikiliza nikwambie, upendo ni kitu cha ajabu.
Amen.
Wanawake wengi wamevunja ndoa zao kwa sababu ya kuongea sana. Mwambie Mungu, kuanzia leo nipe break kwenye kinywa changu.
Mungu nipe break.
Kinywa changu.
Break kwenye.
Mwambie Mungu akupe break, wewe umeokoka.
Mungu nipe break mimi.
Unaongea mpaka unapitiliza. Kwa nini unapitiliza? Hivi mume wako, sikiliza nikwambie, hebu mgeukie rafiki yako mwambie wewe ni unajua ni mzuri sana.
Wewe ni mzuri sana.
Unajua wewe ni beautiful sana.
Unajua ni beautiful sana.
Tatizo tu mdomo.
Tatizo mdomo.
Tatizo tu mdomo, maneno mengi. Sikiliza nikwambie. Kama unaelewa piga makofi mengi kwa Yahweh. Mnawafahamu wadudu fulani wanasumbua sana hivi kwenye masikio hivi. Wanasumbua. Wanasumbua sana kwenye masikio.